Yes, leo Carrymastory TV inakukutanisha na moja kati ya vijana ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na tunaweza kusema ni moja kati ya vijana ambao pia anakuja vizuri sana, namzungumzia Mavokali. Of course ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo pia ilifanya mpaka kipande cha mbele waweze kumsoma vizuri pamoja ni ngoma ya Commando, si ndio?
Eh, kabisa bro.
Okay, shwari.
Shwari kabisa bro.
Unyama kabisa.
Unyama ni mwingi.
Bana, upoaji unazingatiwa sana siku hizi.
Upoaji unazingatiwa. Si unajua mambo yetu ya sanaa bro, lazima uwe una look attractive. Hata mtu akikuona unajua anasema nani huyu?
Okay.
Yes.
Sawa. Ghetto pale tunaweza kuwa tuna pisi ngapi za viatu sasa hivi?
Ah, nyumbani mimi na viatu vingi. Mimi naweza nikasema katika wasanii ambao napenda viatu mimi nipo. Mimi napenda sana viatu. Na viatu vingi, sijui ni vingapi ila vingi, ila 30 vinapita. Yaani viatu 30 pia 30 zinapita, ni viatu vingi.
Okay.
I'm telling you. Huwa na mtindo nilikuwa naekaga kwenye gari viatu vingi, lakini sasa hivi kidogo nimevishusha baada ya tukio lililonikuta vile nilikuwa siki tena vitu kwenye gari ya.
Okay. Ni utaratibu ambao pia unao, labda unaenda dukani au kuna mtu ambaye pia una designer wako ambaye pia mara nyingi huwa anakuambia bwana, hey, Mavokali kuna laba zimetoka noma, sio poa mzee wangu.
Cha kwanza Mavokali nimezungukwa na washikaji ambao yani washikaji zangu mimi wa karibu ambao pia ni yani wanajihusisha na masuala ya designing, sijui nguo nguo hivi. Wapo na ni mafamous pia. Kwa hiyo huwa wakionaga vitu vikali, na wewe Mavokali kuna raba moja hivi, kwa sababu mimi wananijua napenda sana kuvaa. Kwa hiyo vikiingia tu mizigo wananishtua bana, kuna vitu hivi, au mimi mwenyewe nikiwa labda natoka kwenye harakati zangu naweza nikapitia dukani nikikuta kitu, hata kama itakuwa hata hiyo siku sina hela, lakini nikipita nikikuta kiatu kikali bana, nipo radhi hata kukichukua, ngamba bana, hela nitakutumia.
Okay.
Yes.
Kiasi gani cha pesa kizidi kwenye kiatu huwezi kununua?
Kiatu kikiwa 300,000 siwezi kununua.
Okay.
Nyumbani hapa, sababu nyumbani upigaji ni mwingi. Kikizidi 300,000. Lakini kiatu changu kimoja nimenunua Kenya, nilinunua 600,000.
6. Kiatu hicho?
Kiatu nilinunua 600,000 Kenya, na ilikuwa sababu hiyo sehemu nilikuwa nimeenda, ilikuwa ni lazima ninunue hicho kiatu kwa sababu nilikuwa na pia mbili, nilikuwa nimeenda nazo pia mbili, afu nilikuwa na shoot. Kwa hiyo ilinibidi ninunue, lakini nilikuwa naumia, lakini ndio kiatu changu cha bei nilinunua 600,000.
Okay. Lakini kibongo bongo 600,000 huwezi kutoa kwa kiatu.
Kibongo bongo 600,000 sinunue hata 300,000. Kibongo bongo viatu vyetu tumevaa, yani umevaa sana kibongo bongo kiatu umevaa. Ukasema ni ile kudanganyana OG nini laki.
Hicho bei gani hicho kidonge? Maana vidonge vimekuwa common sana hivi Mavokali.
Common hichi ni kidonge, hichi ni kidonge nimenunua 75,000.
OG kabisa.
Hichi so OG kabisa. Ni vile OG vya kawaida, lakini so ile OG kwa sema hivi OG vyake vimesimama hivi. Yeah.
75 hiki.
Hichi ni 75,000.
Okay. Cheni
Cheni hizi zenyewe.
zenyewe kabisa.
Hizi ni zenyewe kabisa cheni. Au unaweza ukazoom hapa, hii ni silver yenyewe. Ambayo sio silver yenyewe ni hii saa tu, lakini hizi ni uzito huu ambao upo hapa mnaona ni silver, ambao sio silver yenyewe hii tu.
Tuanzie kwanza shingoni. Shingoni bei gani?
Meneja, nilinunua bei gani kwa jumla? Nilinunua milioni 3 na laki ngapi? Na laki 2 sijui. Nilikuwa na receipt.
Bana, sio mchezo, milioni 3 tu shingoni. Tukipita Manzese pale vipi?
Sio nilikuwa na receipt. Unaweza ukashika, ni nzito. Silver watu wanazijua. Umeona hii?
Yeah, kweli zina uzito fulani.
Na ni ukiangalia hii ni yenyewe mpaka nakwambia hii saa sio yenyewe, unaweza kucompare. Umeona hii? Yeah.
Kwa hiyo shingoni tu milioni 3. Hapa
Hizi zote yani ni pete ukijumlisha na hii na hizi hapa.
Okay.
Ya hizo ni Saa hii najua hii saa za hapa hapa nyumbani.
Na saa?
Sio saa zetu hizi. 45,000 hizi. Unaona nyumbani ukinunua kitu unaweza ukapigwa. Sasa nimenunua 45,000 lakini hizi kidogo ndo hapa nimelia kidogo kusema kweli. Hapa kidogo nimeweka hela kwa sababu napenda sana vitu hivi.
Okay.
Yeah.
Ile mishahara yetu ya mjini inaweza ikawa ni ya miezi 5 hivi au 6 hivi. Yaani kwa bajeti ambayo pia umenipigia haraka haraka haraka.
Unajua sanaa, unajua unapokuwa msanii kidogo unajua uwe tofauti na watu.
Okay.
Kwa hiyo kidogo utajizingatia kwenye mambo fulani, utavaa kama ukivaa basi unajua hata mashabiki wenyewe huwa na hivi vitu maybe inawezekana sio msanii ukawa unapenda, mashabiki wakikuona umevaa kitu ambacho kakivaa maybe ni fake. Anaanza wewe msanii vipi? Kwa wasanii pia wao wanatupa sana chachu, hata sio kufanya vitu hivi, kununua kidogo kieka hapa, hata akikutana na wewe anasema yes, msanii ambaye namshabikia yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Komando ni ngoma ambayo pia ilikuwa ni kubwa. Tunafahamu sote hilo. Hakuna kwa shabiki wa Mavokali anaweza kawa anavuta picha kwa haraka haraka, Mavokali ameweza kawa amenufaika kwa kiasi fulani hivi. Hivi kwa haraka haraka Mavokali, tuambie ukweli, Komando imeenda viral kwenye ma digital platform kwa nini mpaka show zimetuingizia kwa haraka haraka, inaweza kuwa imeingiza mkwanja kiasi gani? Ngoma tu moja, tunajua ni ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa sana.
Komando ameingiza pesa nyingi sana. Pesa nyingi nyingi. Yaani na bado inaingia kwa sababu Komando, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamepambania na wameona kabisa Komando imeweza kuleta gari hii mpya. Komando tumeweza kushoot na video zetu nyingine ambazo zimekuja Pwipwi, nimeshoot video ya Pwipwi, nimeshoot video ya Nalego ambayo nimetumia bei takriban milioni 20. So unaona Komando ni kiasi gani ambayo inaingiza pesa, ila ni pesa nyingi Komando imeingiza.
Okay.
Yeah, na wenyewe so, unaona pale kwenye Spotify inafanya vizuri, kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu wanipambania.
Sawa. Okay. Sawa, speaking about ngoma yako mpya Pwipwi ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi unaifanyia promotion, si ndio?
Pwipwi tayari sasa hivi tupo kwenye Nalego. Yeah.
Ah, okay.
Kwenye Nalego yani tumeachia Pwipwi, hatujakaa sana, ndio maana tumeona tumeachia kitu kingine. Kwa Pwipwi kuisha muda wake, kwa sababu Pwipwi sasa hivi ina almost imetimiza mwezi mmoja sijui tangu imeachia.
Ah. Mwezi mmoja, miezi miwili.
Video nimeachia. Video ina mwezi mmoja, iko pale imelala YouTube. Kwa tumeachia kitu kingine.
Sawa. Wakati unajua sisi sometimes watu tunakaa tunasikiza hata washikaji zetu kitu gani ambacho pia wanafanya. Moja kati ya interview yako ambayo pia uliifanya Wasafi, nilikuwa nasikiliza pia kwa washikaji zetu pale. Nikawa nimesikia ulikuwa unazungumzia kuhusiana na video yako mpya ambayo pia umeiachia hivi karibuni. I think ni hiyo ngoma ambayo unaizungumzia. Ukazungumza kwamba safari hii bajeti imekuwa kubwa kidogo, kwamba bajeti safari hii imekuwa kama milioni 16 hivi, si ndio?
Imevuka milioni 20.
Imevuka, sio vile ambavyo ulikuwa unatuambia siku ile kwenye interview, sio?
Hapana, hii ya Nalego maana yake nakizungumzia video ya Nalego. Pwipwi ilikuwa kwenye milioni 16.
Ah, okay.
Lakini Nalego ukiangalia budget nzima kusafirisha, sasa tumeenda na watu Zanzibar, stylist mkubwa Noeli ametumika, na Noeli tu kumchukua sio kitu kidogo. Director mkubwa Director Elvis, so budget yake unaona kabisa ameshoot video ya Nandy na Joy Boy, ameshoot video nyingi. Unaona eh? Kwa hiyo unaona gharama yake ukiangalia tu kuanzia kwenye director na stylist tu hapo, ukiangalia na equipment, video ni kubwa. Kwa hiyo na kusafirisha watu Zanzibar, vibali, kila kitu ni almost kama milioni 20 ambayo imetumia. Yeah.
Kwa mtu ambaye pia labda pengine anaweza kanajiuliza Mavokali ana invest hela nyingi sana kwenye video zake. Hivi return ikoje yani? Ni kweli huu mpunga tutaulisha haraka haraka kiasi hiki au ndo ni kwamba bana mambo yetu yaende tu mjini tu kwa ajili ya kujibrand na vitu kama hivyo?
Hamna. Sasa ukisema hela ukae usipo invest utaitumia itaisha. Mwisho wa siku sasa utaonekana hela umefanyia upumbavu. Sasa ni bora hela uichukue ambayo unaipata, uiwekee tena nguvu. Kwa hela ambayo sisi tumeipata kwenye Komando, tumeweza pia kuwarudisha kwa mashabiki zetu kwa sababu ujue mashabiki wanapenda sana kumuona Mavokali, unajua. Kwa mpaka kitu amefanya kukupa blessing, kukupa ngoma ambayo imeweza kwenda viral kabisa, ameweza kuibless. Kwa hiyo anataka, yani ile ni kama maoni ambayo tunataka tukuone tena. Kwa hiyo kutaka kuniona kwao tena kivipi na nikiwa bora. Kwa ni kama vitu kama hivyo, nirudi kabisa ni invest video kali, nifanye ngoma kali na niachie ngoma back to back. Kwa sababu haiwezekani tu ngoma iende umepata at least so ukae tena kimya, hapana. Unatakiwa tena uwape mashabiki zako. Lakini kwenye swala la kusema ya pesa kupata return itarudi, kwa sababu tuna imani kitu ambacho tunaifanya. Kwa sababu kabla ya tukizungumzia kabla ya Mapopo, hapo nyuma nilikuwa nimeachia ngoma katika mtandao wangu wa YouTube, zilikuwa ngoma 7 pale. Na zote nilikuwa zile ngoma siachii bure. Nilikuwa nalipia audio, nilikuwa najichanga kwenye video, lakini Mungu ameweza kutujibu na tumeweza kuona kwenye Mapopo. Kwa hiyo kwenye Mapopo lirudi zile zangu tena za nyuma. So tunazidi tena kuwekeza vikubwa, inshallah viweze kurudi.
Hapo hapo same time pia mtu anaweza anajiuliza Mavokali ana invest hela nyingi sana kwenye mziki wake. Ni yeye mwenyewe tu Mavokali au kuna mtu huku nyuma? By the way, niliwahi kuangalia moja kati ya interview zako umedai kwamba wewe hauko na management, ni vile ambavyo pia una push na washikaji zako. Kuna mtu nyuma behind labda ya Mavokali?
Mtu behind nyuma hayupo, ila right now Mavokali nipo na management yangu. Yaani ninapozungumzia team ni kama manage, yani ni management ambayo sisi tumekaa, ambao tulikuwa tumeanza back in the days, kwa hiyo tukasema tunaiform kwa sababu kila ndoto inatimia endapo ukiifanyia, ukiikazia, ukiifanyia juhudi. So ni ndoto yetu kuwa na management. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na timu yangu ambayo tumeweza kuform management ndio tupo ambao tunahangaika, ambao tulikuwepo toka mara ya kwanza tangu Komando haijafanya vizuri, imefanya vizuri, tumeweza kupata kile kiasi sasa tumekaa nacho chini, tumekipangia budget. So ni sisi wenyewe, yes.
Uko na management au uko na manager?
Nipo na ukiwa na timu hiyo ni management, manager ni naye, na assistants ni naye, na videographer, na bodyguard. Kwa hiyo ukiangalia management hiyo tayari.
Okay. Sawa. Moja kati ya trending story ambayo pia nakutana nayo sana kwenye career yako ya muziki ni vile ambavyo pia watu wamekuwa kwa wakikutaja taja sana. Hivi najua hili swali mara nyingi unakutana nalo sana. Kwa nini watu wanakutaja kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambaye pia utakuja kusainiwa ama unatazamiwa kusainiwa na WCB?
Kwa nini imekuwa ni Mavokali WCB, Mavokali WCB? Kwa nini imekuwa sana kwako?
Unajua hii inawezekana, naweza nikasema mashabiki na unajua mashabiki nao wana vitu wao wanaongea. Unajua huwezi kuwakataza shabiki anaongea hichi, unaweza kumkataza hapana. Mavokali siji, yani Mavokali sipo signed under management yoyote na hakuna chochote ambacho kinaendelea maybe na upande mwingine wote, hapana. Ni kazi, ni biashara, ni urafiki ambao unaendelea, na tukiangalia mimi meneja yangu tayari kule ana mwenza wake. Unajua eh? Yupo mwenza wake. Kwa hiyo sasa kuonekana mimi kule labda shabiki yeye ndo anaweza kusema vitu tofauti, lakini mimi pia imekuwa kama ni family, na waheshimu, wananipenda na wapenda sana, so wananisupport hivyo. Yeah.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo? Watu wanadai kwamba Mavokali bana kwa asilimia kubwa anapata shavu kubwa na anapata support kubwa sana, na support kubwa sana pale usafiri ni yani anyway, by the way tuweke hii kwamba unafanyiwa promotion kubwa sana kuliko media zingine kibongo bongo, usafini zaidi. Hii ni kweli?
Hiyo siwezi kusema kama ni kweli, hiyo sio kweli. Kwa sababu gani nasema sio kweli? Kwa sababu nimekuja East Africa right now. Nimekaa almost kama masaa mangapi mawili ndani. So ni watu ambao Mavokali, unajua Mavokali ameshuhudiwa na watu wengi akiwa anapambana. So hata so media maybe ya Wasafi tu, hata Clouds mimi ni nyumbani, Wasafi ni nyumbani, East Africa, yani media zote mimi ni nyumbani kwa sababu wao ndo wamenilea mimi kipindi naanza mpaka naanza kwa, unajua kuna media nyingine nilikuwa nawapelekea nyimbo wakiwa wakinifukuza nilikuwa nakaa nje. Kwa hiyo walikuwa wananiona. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nimelelewa katika hizo media zote, unajua eh. Kwa hata nikienda hata kufanya interview, nilikuwa nimetoka siwezi kufanya interview na kuondoka. Kwa hiyo nitasalimia kote, watanipa baraka zao. Yani hivyo. Sasa mtu mwenyewe labda maybe shabiki akiwa anaona kitu kama hicho, anaweza sasa akazungumza vitu vingine tofauti.
Okay.
Yeah.
Ni sio?
Ushikaji yupo sasa, kuna mtu pale meneja yuko pale, unajua tena meneja anasababisha. Kwa hiyo meneja akipiga simu bana, Mavokali nisindikize sehemu fulani, kwa hiyo itaonekana tu.
Okay. Una namba ya Diamond?
Namba Diamond sina.
Kweli? Acha utani bwana.
Sina namba Diamond kweli.
Msanii mwenzako lakini yule.
Ni msanii mwenzangu, lakini sasa unajua Diamond ni msanii mkubwa sana. Unajua? Unaweza ukawa na namba yake, unamwambia kitu gani? Kwa sababu unaweza ukawa na namba yake, unaipata wapi namba yake? Unaweza ukawa na namba yake, yani ni mtu ambaye yupo, yani ni mtu mkubwa, unajua. Ni sasa ukiniambia leo una namba ya mheshimiwa labda Mama Samia Suluhu, nitakwambia sina. Unaelewa sijui? Yaani ni mtu ambaye ana heshima yake. So kupata namba yake tu wewe mwenyewe kwanza ukiwa na namba yake lazima useme hii namba, yani unajua ile.
Okay. Una namba ya Esma?
Namba Esma ninayo.
Umemsave nani?
Esma Kana. Na mengine mzee vishem lake.
Shem lake. Sio swala dogo.
Sio swala dogo hilo.
Okay. Esma ni mtu wa namna gani ambaye kama shemeji mzungumzie mashemshem sasa muda wa sasa ule mashemshem.
Shem. Esma kwanza. Esma ni mwanamke mmoja ana roho safi sana. Shemeji yangu yule ana roho safi sana. Sana. Mimi nashukuru kupata shemeji kama yule. Kwa sababu kwake nimekuwa kama mtoto, mimi namuita mama. Kwa hiyo sasa ananipenda mtoto wake, unajua. Esma yani yuko hivyo. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu hata yeye alikuwa ananiambia pambana, ananihusia sana kuhusu muziki wangu. Pambana hivi au wenzako wafanye hivi, fanya hivi, unajua hicho. Kwa hiyo ni mtu mmoja mwenye naweza kusema mwenye roho safi sana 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 sana. Na kitu kingine ninachokipenda kwake, Esma ni mchangamfu. Esma bana ni mtu wa story, yani mnaweza ukapiga story hapo na wewe usitamani hata kuondoka. Yeah, ni yupo so yani yupo charming sana.
Yeah. Sawa, Mavokali, na sasa hivi unajibrandi, una invest hela nyingi sana kwenye muziki wako. Hivi sasa hivi Mavokali, watu wakimtaka kwenye shows, gharama zikoje sasa hivi? Kwamba bana mimi mpaka nifike kwenye show yako, mimi bana weka mzigo kiasi fulani ndio nitafika kwenye show yako.
Sasa hapo kwa swala la show hapo bwana. Hapo Mavokali bwana ukimtafuta kwenye show nahisi hapo ukifika pale Instagram kwenye page zangu pale juu kwenye bio pale vimeandika kila kitu. Kwa hiyo vinaelekeza kwa meneja. Tafuta ni meneja pale, bei zipo. Unajua bei za show bwana ni kama watu wanauziana nguo. Unaelewa? Kwa sababu inawezekana kweli ukawa kuna show lakini ikawa show ikawa haina hela, lakini ina impact ya watu. So msanii huwezi kwenda kufanya. Si unaelewa? Unafanya. Kwa hiyo sasa kwenye bei hapo acha tu niweke hivi, lakini mtu anamtaka Mavokali, mimi niko available, napatikana na kiwango changu mimi kiko affordable kabisa, mtu anaweza ka afford. Yeah, maana mmeona tumeweza kwenda Malawi, tumeweza kwenda wapi. Kwa hiyo ni mtu anaweza ka afford tu. Kwa mcheki tu manager pale juu kwenye bio yangu, utapata namba za manager, anaweza kumcheki for all bookings ziko pale. So yeah.
Mavokali, chini ya milioni 1 unafanya show?
Chini ya
milioni 1. Yaani kwa milioni 1 kushuka chini unafanya show?
Sasa kusema hivyo nakwambia. Ah, wewe ndio umeitwa Ikulu sasa.
Tuachane na show za huko, unaenda mbali sana Mavokali sasa.
Amna sasa. Amna Mavokali chini ya milioni 1 siwezi kufanya show. Chini ya milioni 1 siwezi kufanya show.
Maximum kuanzia bei gani?
Maximum wapite pale. Waingie pale kwenye YouTube jamani, kusema kweli. Hii inakuwa nimesema hata pale kwenye ndio unapokuwa ile muziki una uwanja mpana. Unajua? Kwa sasa kwenye masuala ya show hapa kama nilivyosema kuna show nyingine inawezekana ukalipwa, hata mtu anaweza kukuta kwa show yake kwamba mimi sina hela ila nime invest kwenye promotion, watu wamejaa, unakuta uwanja umefurika, anakupa 500,000. Pale una gain kitu, kwa hiyo lazima utafanya. Kwa hiyo naweza nikasema hapo wafuate kwenye DM pale, atakupa maelekezo yote kwenye bio yangu pale Instagram na media na social platform zangu zote. Kuna maelekezo mazuri ya.
Okay. Sawa. Sasa hivi tunamiliki ndinga. Hii ni gari gani kwani?
Hii BMW.
Unazo ngapi sasa hivi?
Ipo moja tu.
Moja tu. Ndio hii walivunja wale matapeli wale.
Nyingine
Wale wezi ya.
Yes.
Ndio hii walivunja?
Hiyo ilivunja vioo.
Bana hii. Hiyo ndio bei?
Milioni 25.
Bana, muziki unalipa bwana. Eh?
Muziki
Au kuna michongo mingine inatufanya tuishi mjini?
Hamna michongo mingine, watu si wameona wameweza kunisupport, wameona ngoma ya Mapopo, wameisupport na wameipenda, imewavutia, ni ngoma yao wanaipenda sana Mapopo. Kwa hiyo hata hichi wenyewe wanaona kweli nimedeserve. Kwa hiyo muziki ni una pesa endapo utaongeza juhudi, utakuwa mbunifu, utafanya kweli, kwa sababu muziki sio ile mama, ni safari ndefu sana. Yeah.
Okay. Sawa. Msanii gani wa kike ambaye pia ni mshikaji wako mara nyingi mnawasiliana sana, ni tukiachana na shemeji yetu ambaye pia unadai kwamba mara nyingi unawasiliana naye? Msanii gani wa kike kibongo bongo ambaye ni mshikaji wako mnawasiliana kinoma sana?
Mimi msanii wa kike kibongo bongo. Msanii wa kike, yani msanii ambaye anaimba, sio hivyo? Msanii wa kike mimi sina ambaye nawasiliana naye.
Kwa nini sasa? Sio wasanii wenzako wale?
Ni wasanii wenzangu, lakini sasa unajua na wasanii da. Sio wasanii, kuna vitu mtu anaweza maybe anaweza akakutafuta lakini akajua labda kuna vitu vingine unaweza unajua vitu vingine tofauti, lakini natamani ningepata hiyo kwa sababu mimi ni mtu cha kwanza.
Unamtaka.
Yaani hamna mimi msanii ambaye namkubali wa kike kama Maua Sama. Na wish ili pia natakiwa ajue. Na nishaye kumtafuta pia, natamani kufanya naye kazi.
Okay.
I'm telling you, yani ni msanii hata meneja yangu anajua, wewe unamwambia nikikaa namchomekea, unajua Maua Sama yule namsikia kabisa, unajua
Kitu gani cha special ambacho pia anacho Maua Sama?
Maua Sama na kitu cha special mpaka yani sio wengine hawana. Unajua wewe unaangalia una fit wapi? Msanii una fit wapi? Hata ukifanya naye collab mtu yoyote una fit wapi? Ukimwona msanii amefanya collab na msanii mwingine, yeye alikaa kwenye maandiko yake yale alikuwa anaandika, anajua kabisa hapa ana fit mtu fulani. Kwa mimi kwenye nyimbo yangu ambayo namtaka yule mwanamke akae, yani na wish kumuona kwa sababu hiyo nyimbo kila nikisikiliza ni ngoma kali. Namuona. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sound yake, unaona sauti yake na yangu zikimatch na kwa poa. Yeah.
Salute sana mzee wangu bana, salute sana bana.
Bana.
By the way unapoa.
Asante sana.
Bana, hebu mzumu kidogo mwanetu bana. Upoaji ni mwingi, sio swala dogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.